Naitwa Baby Nai Mama Mabango. Jamani, hapa nipo Dar Safari Park Buza kanisani au Buza kwa Lulenge. Jamani, kesho tutakuwa hapa. Kesho nitaimba nyimbo zangu zote, nimeolewa, kibenteni, nimeachika, tuonyeshane. Yaani nyimbo zangu zote kesho nitaimba hapa. Alafu nikwambie kitu, naona mitandao mnanifananisha mimi na Snura. Jamani, msinifananishe mimi na Snura. Kwanza naona unaniona hivi. Unaona unaniona, eh? Mimi sio bonge kama Snura. Kanizidi la kwanza. Pili, Snura hajui kuimba kama mimi ninavyoimba mimi. Labda nikwambie hivi, mimi hapa Baby Nai nakuja kuleta international singeli. International singeli ambazo zitapigwa kama Bongo Flava kwenye media zote na radio zote. So mimi nataka niwaambie tu, kesho karibuni sana na kiwasha moto hapa Dar Safari Park. Nadhani mnaona mazingira mazuri. Kwa wale Waswahili kesho kitarumbeta kitakuwepo, mdundiko utakuwepo na wasanii mbalimbali kesho watakuwepo. So karibuni sana na wakaribisha. Kesho mtakuja kusikia nyimbo zangu zote. Asante jamani, karibuni Dar Safari Park Buza.
Muda bwana.
Safi.
Okay. Nakuona bwana umetulia katika eneo lako hili bwana.
Ya, niko maeneo ya Dar Safari Park Buza. Niko hapa, namfahamu mwanamke yule ni mpambanaji sana. Kama mwanamke fulani naweza nikamfananisha na Shilole. Ya, ndo namfahamu kama hivyo.
Kwamba unaweza ukamfananisha na Shilole kwa staili ipi?
Shilole yani anaweza kupambana kama anavyopambana Shilole.
Aha, sawa. Hiyo siku ya kesho tunaambiwa kwamba kita happen hapa na hilo tukio bila shaka wewe unalifahamu eh?
Ya.
Na mmelipangaje hapa?
Tumejipanga vizuri sana. Tutafanya hata watu waifurahie na watu wataiga hata mifano kwetu. Ya, iko hivyo.
Okay, sawa. Na huyu msanii bila shaka ni wa hapa hapa Buza. Kuna tukio lolote ambalo ameshawahi kulifanya hapa pengine konki zaidi au la kesho ndio litavunja?
Yani atafurahisha na hisi zaidi yani. Iko hivyo.
Okay. Watu wako ambao wanatarajia kuweza kuja kushuhudia tukio kama hili siku ya kesho, mashabiki wenzio na wewe, unadhani wajiandae kuja kupata nini ambacho kitakuwa konki zaidi siku ya kesho?
Na imani watapata burudani zaidi kuliko wanavyofikiria. Ya, iko hivyo.
Kesho itakuwa ni kisiwa cha burudani.
Yani italeta kivutio na wataleta hamasa kwa watu wanawake wenzetu.
Okay, sawa. Na vipi kuhusiana na wewe mwenyewe bwana, umejipangaje hiyo siku ya kesho?
Kesho mimi nimejipanga na imani mambo yataenda sawa sawa, yale pale pale walivyovipanga vitapangika vinavyoendana. Sawa sawa.
Okay, sawa. Mimi ni kama mara ya kwanza kuweza kumuona huyu msanii. Japokuwa nimekuwa nikimsikia sikia, lakini kuweza kumuona ni kama mara ya kwanza. Nikwambie uweze kunisimulia kitu ambacho nitaenjoy sana siku ya kesho ni kipi labda?
Vipo vitu ambavyo vipo, ndio maana nikakwambia mara ya kwanza anaweza akaja kufanana na Shilole kwa sababu ana nyimbo zake ziko hapo ambazo zinafurahisha, umeelewa eh? Kwamba italeta kivutio sana na mtajionea wenyewe. Ya.
Ase, nafurahi sana kuweza kusikia hivyo na nadhani kesho tutakuwa wote. Wewe pia utakuwepo na utawahi kabisa.
Nitakuwepo mapema sana, niko mjengoni Dar Safari Park. Ya.
Nakaa kabisa hapa VIP.
Yani nitakaa VIP, yani VIP, yani hivyo yani. Nitakaa sawa sawa pamoja na nyie, tutatoa burudani, tutafuatilia na mambo yataenda sawa sawa.
Okay. Sawa bwana. Hebu tupe neno moja la mwisho tunavyoelekea mwisho sasa hivi.
Oh, mimi napenda niwakaribishe sana Dar Safari Park. Kesho ilikuwa ni siku ya Temeke, tutakaa sawa, tu mambo yataenda sawa sawa. Yalivyopangwa yataenda sawa sawa na yalivyopangiliwa. Hivyo yani.
Okay, sawa. Basi tunakaribishwa katika event ya Baby Nai siku ya kesho. Mambo yatakwenda sawa sawa, ndivyo ambavyo tunaambiwa hivi. Usipange kukosa. Karibu tena. See you the next time.
Ni Dar Safari Park Buza.
Okay, asante.